Naam, bwana, kumekuwa na stori nyingi sana ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mbosso na ngoma yake ambayo inaitwa Power. Power imeleta mapinduzi makubwa sana katika mziki wa Bongo Flava na pia imekuwa ni namba moja katika digital platform tofauti tofauti. Sasa hilo limeleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii baada ya Baba Levo kumtaka Mbosso akubali kwamba ile ngoma ya Power Diamond ameshiriki kwa asilimia 50, kitu ambacho Mbosso alikataa na kusema kwamba ngoma ni ya kwake, kwa hivyo hana haja ya kumpa mtu credit ikiwa hajafanya kitu kikubwa kama hicho ambacho Baba Levo amekizungumza. Kuna klipu ambayo ilipostiwa kipindi cha nyuma kidogo baada ya Power kufanya vizuri. Baba Levo ndiye ambaye aliweza kuposti klipu hiyo ikionyesha Diamond akiwa studio pamoja na Mbosso, huku Diamond akiwa anaingiza baadhi ya chorus, kitu ambacho kilifanya Diamond Platnumz akae kimya katika hili, lakini baadaye kuamua kulizungumzia baada ya kuona kwamba Mbosso amekuwa akizungumza akisema kwamba anamuomba Diamond Platnumz amkanye na amuonye Baba Levo kwamba asimzungumzie kwamba yeye ameshiriki katika ile ngoma kwa asilimia hizo 50 na vitu kama hizo, kwa sababu hata Mbosso anasema kwamba kuna nyimbo nyingi sana ambazo ameshiriki kwa mzee mzima Diamond, lakini hakuwahi kuzizungumzia. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya Baba Levo azungumze haya kwenye mitandao ya kijamii kwamba ngoma nyingi ambazo pia Mbosso ameziachia Diamond amekuwa akishiriki kwa asilimia nyingi, lakini Mbosso amekuwa hampi credit hizo wala hakubali kwamba ni ukweli anafanya hivyo. Lakini kitu ambacho kimeaminisha watu wengi ni kwamba ile ngoma ya Mbosso ilikuwa imekamilika, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa. Huenda Diamond ndivyo alivyovisahihisha na kuiweka sawa ile ngoma isikilike vizuri. Lakini kitu ambacho kimemuuma Mbosso ni kwamba Baba Levo amekuwa akimwandama sana kwenye mitandao ya kijamii. Mara ya mwisho Baba Levo alisema kwamba rudisha vesi yetu, akimtaka Mbosso arudishe vesi ambayo Diamond Platnumz alimsaidia Mbosso kwenye Power, akisema kwamba irudishe vesi yetu, kitu ambacho kilifanya Mbosso azungumze na kusema kwamba hivi kwani tuna ugomvi mimi na nyie? Mbona mmekuwa mkiniandama sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii ngoma ya Power? Au hamtaki nifike sehemu fulani, na kwa sababu hii ngoma imefanya vizuri basi mnaona kwamba labda nimefika mbali sana. Hivi kwa nini mnanifanyia hivyo? Kwa hivyo Mbosso akamtaka Diamond Platnumz aongee na Baba Levo kuhusiana na hili kwamba hamna kitu chochote kile ambacho anahitaji kutoka kwao tena, hahitaji ugomvi, hahitaji vurugu. Kwa hivyo anashangaa kuona kwamba Baba Levo amekuwa akizungumza haya, na pia Mbosso haamini kwamba Baba Levo amekuwa akizungumza haya peke yake bila kutumwa na mzee mzima Diamond na vitu kama hizo. Kwa hivyo kitu ambacho Mbosso alikuwa anaamini ni kwamba Diamond amekuwa akizungumza huenda mambo haya, na mambo ambayo Baba Levo anayazungumza huenda ni mambo ambayo Diamond amekuwa akiyazungumza. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimesababisha Mbosso amwambie Baba Levo kwamba hahitaji ugomvi na yeye, lakini pia haoni kwamba kuna bifu kati yao, kwa sababu kwa sasa hivi sio msanii tena chini ya record label ya WCB Wasafi. Kwa hivyo kama ni kuwa huru, anaomba awe huru na wala asifuatiliwe kwa chochote kile. Sasa kitu hiko kilifanya Diamond Platnumz kuweza kumjibu Mbosso na kusema kwamba yeye hana msemaji wala hana mtu wa kumtuma kwamba amfanyie kitu fulani. Kwa hivyo akiona kwamba Baba Levo anafanya vitu, ujue ni Baba Levo peke yake, wala hamna mtu ambaye alimtuma Baba Levo kuweza kufanya vitu ambavyo anavifanya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo Diamond anakiri kwamba yeye hajawahi kumtuma Baba Levo na wala hana mtu ambaye anasemewa na yeye. Yaani Diamond hana msemaji, kama akihitaji kusema kitu huwa anasema mwenyewe. Hilo ni jibu ambalo lilitosha kabisa kumwaminisha Mbosso kwamba Diamond hahusiki katika hili. Lakini baadaye bado mambo yalizidi kuwa mengi katika mitandao ya kijamii, ambapo story hiyo pia nitakuletea hapa ili uweze kufahamu kile ambacho Diamond alikizungumza baada ya Mbosso kusema kwamba haamini kama Baba Levo amekuwa akifanya haya kwa kinywa chake mwenyewe. Huenda kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia, na huenda ni kwa sababu ngoma ya Power imefanya vizuri na kila sehemu imekuwa ni namba moja. Ili kuweza kupata habari na story kali kutoka hapa, cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe. Story nyingine inakuja hivi punde kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza baada ya kuona kwamba Mbosso ni kama anamtupia mpira Diamond na kuhisi kwamba huenda Diamond anamtuma Baba Levo.